Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Chum TV? Leo hii niko hapa katika eneo la Mahonda ambapo mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imefanikiwa kuteketeza dawa za kulevya katika eneo hili la Mahonda. Ni takriban kilo 781.39 zimefanikiwa kuteketezwa ndani ya eneo hili la Mahonda. Kumbuka hii ni Chum TV, usisahau kusubscribe, share, comment na kulike. Langu jina ni Abbas bin Juma.
Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi wakati alipoingia madarakani katika awamu yake hii ya nane, awamu ya mwanzo kabisa akatunga sheria ya mpya madawa ya kulevya na akamteua kamishna ambaye ni kanali wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambaye yeye kamishna mwenyewe moja kwa moja asili yake ni mpambanaji wa vita mbalimbali. Kwa amekabidhiwa vita madawa ya kulevya, tumeanza kuona jitihada hivi sasa hivi, ukiacha wale wadogo wadogo wale wanaosinzia sinzia, wale tunawapeleka katika kituo chetu cha marekebisho ya tabia, lakini wale wakubwa hasa mapapa ambao wanaingiza hii biashara madawa ya kulevya tumewashughulikia, na mmeona kuna madawa mengi ambayo tumeyakamata leo tumeangamia.
Kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mwaka 2021 kifungu cha 84 mabano 1, kwa kweli inatulazimu au inatuamuru kuteketeza dawa za kulevya ambazo tumekusanya au tumekamata na zimemalizika kesi zake katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo leo hii tumeteketeza kilo 781.39 ambazo zimekamatwa kwenye maeneo mbalimbali, lakini na kesi zake zimemalizika. Hizi dawa zisingeteketezwa zikarudi kwenye jamii, operation ya Zanzibar kama mnavyoifahamu ni milioni 1.88 773 ikigaiwa point hizo dawa hizo kwa kila Mzanzibari angeweza kupata kete 20. Kwa hiyo tumeokoa jamii, tumeokoa taifa, lakini tumehakikisha kwamba kile kilichokamatwa basi kinateketezwa katika kiwanda chetu hiki cha Mahonda. Na kwa ufupi, dawa zilizokamatwa au zinazoteketezwa ni dawa mbalimbali. Kuna dawa za aina ya morphine, cocaine, heroin, mirungi, kuna methamphetamine, kuna ketamine, kuna LSD, zote hizo na shisha ikiwemo. Zote hizo ni jamii ya dawa ambazo tumeziteketeza kwa siku ya leo. Kesi zimemalizika na kuna baadhi ambazo tumetaifisha mali zake zenye thamani ya bilioni 17.4. Mali hizo zimetaifishwa zote, na watuhumiwa wengine wamehukumiwa vifungo mbalimbali. Kuna wengine wamehukumiwa kifungo cha maisha, wengine miaka 20, 30, na juzi juzi tu wa mwisho amehukumiwa miaka 40. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, na tunatoa message kwa wote wauzaji na wasambazaji wa dawa za kulevya, hatuna muhali na hatuna mchezo katika kadhia hii ambayo inaangamiza jamii yetu ya Zanzibar, hasa vijana na watoto ambao ni tegemeo la taifa.
Naitwa Mgeni Jailani, ni mwenyekiti wa kamati ya uteketezaji wa dawa za kulevya, pia ni mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar. Tuseme tu hali ya sheria kwa upande wa kupambana na kuzuia dawa za kulevya ipo vizuri, na kutokana na mashirikiano yaliyopo hivi sasa hivi yalivyoimarika baina ya taasisi hii ya kupambana na kuzuia dawa za kulevya na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, tumekuwa tukishirikiana na tukiona kwamba mzigo wote tulioteketeza huu basi ni zile kesi ambazo zimekamilika mahakamani ama kwa kutolewa hukumu au kwa kuwa mzigo huu umemalizika kwa sababu ya kwamba kesi imeisha katika taratibu nyingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba bado tunayo kazi ya kufanya kama jamii kuelimishana na kuelesha kwamba dawa za kulevya zina athari kubwa katika jamii yetu, na tunahitaji kuwa na nguvu ya pamoja katika vyombo vyote vya ulinzi na usalama, lakini jamii hasa ituelewe kwamba sababu watumiaji wa dawa hizi za kulevya ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni kaka zetu, dada zetu, na ambapo sasa athari kubwa inaonekana katika uchumi wa ujumla, katika kushiriki katika nguvu kazi ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tupo Na tutaendelea kuwepo kupambana na dawa za kulevya kwa mashirikiano ya pamoja, na niwasihi wananchi watoe taarifa na watuunge mkono katika kuja kutoa ushahidi pale ambapo wataona vitendo hivi au watakusudia vitendo hivi vimetendeka.
Kwa jina naitwa Naibu Kamishna wa Polisi Zuberi Chembera, naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Zanzibar, Jeshi la Polisi. Awali ya yote mimi niseme Jeshi la Polisi kama mmoja kati ya wadau wa Jukwaa la Haki Jinai, tuna jukumu kubwa na sisi katika mapambano haya ya madawa ya kulevya, na jukumu letu sisi ni kushirikiana na mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya katika ukamataji pamoja na upelelezi na kufikisha watuhumiwa mahakamani kwa ajili ya kutendeka kwa haki ya mhusika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba uteketezaji wa hizi dawa ni moja kati ya hatua muhimu sana, moja kati ya hatua muhimu na madhubuti ya kuhakikisha kwamba kile kiwango cha dawa za kulevya kilichokamatwa na kufikishwa mahakamani na wahusika kuchukuliwa hatua hakirudi tena mtaani.
Jina langu ni Sheha Mjaja Juma, ni mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais. Tunashukuru kwa kweli zoezi hili linafanyika kwa mujibu wa kanuni ya usimamizi wa mazingira ambayo inahusiana na uteketezaji wa bidhaa zisizofaa kwa matumizi ya binadamu. Na ndio maana tumekuja hapa katika kiwanda hiki cha Mahonda kwa nia ya kuteketeza kwa njia ambayo haitoleta athari kwa mazingira, lakini pia kwa jamii. Tunafahamu hapa pana mtambo huu ambao ni incinerator ambayo ina chimney kubwa ambayo inatoa moshi nje ya makazi ya watu. Kwa hivyo hakuna binadamu ambaye atapata madhara kutokana na uangamizaji huu. Na ndio maana hata na sisi tuliopo hapa tumeshauriwa tuvae mask ili na nasisitiza hapa tuvae mask kwa sababu ili kujikinga wenyewe na harufu ambayo inatokana na eneo hili. Kwa hivyo njia inayotumika hapa ni njia salama ambayo ni njia ya kimataifa inayokubalika, lakini pia ni njia ambayo iko kwenye viwango vya kimataifa na vya kikanda vya kuangamizaji dawa za kama hizi ambazo zinaangamizwa.
Tuwezi kiserikali kwa majukumu ambayo tumepewa taasisi yetu, huwezi kufikia stage hii ya kuangamiza bila kuchunguza. Kwa taasisi yetu ambayo taasisi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina role kubwa ya kuhakikisha kwamba vielelezo ambavyo vinakamatwa kupitia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya vinawasilishwa ofisi yetu ya Mkemia Mkuu wa Serikali kwa ajili ya kuchunguzwa na kuthibitishwa kwamba hivi vielelezo ni dawa za kulevya au sio dawa za kulevya. Kwa hadi kufikia leo, maana yake tuna mchango mkubwa kwa taasisi ambayo tumepelekea kuweza kuondosha hili janga la dawa za kulevya Zanzibar. Kiutaratibu wa taasisi yetu ambao tunatumia utaratibu wa kimataifa, uchunguzi wa dawa za kulevya una hatua ambazo zinatakiwa zitumike ili mpaka uweze kupata matokeo ya uchunguzi. Kuna hatua ya awali ambayo kitaalamu inaitwa preliminary testing, kuna hatua ya kuthibitisha ambayo confirmatory test. Kwa kiutaratibu au international utaratibu, maanake unatumia kuanzia siku 1 mpaka siku 7, inategemea na ile sampuli au kielelezo ambacho umekabidhiwa. Kuna baadhi ya kielelezo vinakuwa vina mchanganyiko wa dawa za kulevya nyingi, lakini kuna baadhi ya vielelezo vinakuwa vina dawa za kulevya aina moja. Kwa kadiri inavyokuwa mchanganyiko mkubwa, kwa unatumia procedure au njia mbadala kubwa kwa ajili ya kuzitofautisha zile dawa mpaka uweze kuzipata uhalisia kwamba hii ni dawa hii.